Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mkutano wa viongozi na wanadiplomasia wafanyika mjini Kigali, Rwanda, na kukutanisha wawakilishi takriban 2,000. Mvutano wa kuongeza swali la uraia katika zoezi la kuhesabu watu mwaka 2020 bado waendelea Marekani. Naam, naitwa Mary Mgawe. Karibu katika Duniani Leo kutoka Washington DC. Tuna mengi tuliyokuandalia leo. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za teknolojia, lakini taarifa zetu leo zinaanzia na balozi wa Uingereza nchini Marekani Kim Darroch amejiuzulu kufuatia matamshi yake yaliyoleta mvutano wa kidiplomasia baina ya Rais Donald Trump na balozi huyo. Wizara ya mambo ya nje ya Uingereza ilitangaza kujiuzulu kwa Darroch leo. Rais Donald Trump alisema Jumanne kuwa White House haitashirikiana tena na balozi huyo hapa Washington. Mwishoni mwa wiki iliyopita, gazeti moja la Uingereza lilifichua habari kuwa balozi Darroch amemwita Rais Trump kama mtu asiyeweza kazi na mbabaishaji. Matamshi hayo yalimkasirisha Rais Trump ambaye alitumia mtandao wa Twitter kumsema balozi huyo na kuongeza kuwa hata serikali ya Waziri Mkuu Theresa May ilishindwa kujitoa katika Umoja wa Ulaya kwa sababu haikufuata ushauri wake na badala yake kushughulikia suala hilo kipumbavu. Lakini hata kabla ya habari za kujiuzuru kwa Darroch, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilisema itaendelea kushirikiana kidiplomasia na Uingereza. Rais Paul Kagame wa Rwanda akishirikiana na mchungaji maarufu wa Marekani Rick Warren wamesema baadhi ya mambo kwenye uongozi wa watu na mataifa yanashindwa kwenda vema kutokana na viongozi kukosa mwelekeo. Walikuwa wakizungumza mjini Kigali, Rwanda, mwanzoni mwa semina ya siku 2 kwa viongozi wa serikali na wanadiplomasia wa mataifa ya kigeni nchini Rwanda. Rick Warren ni mchungaji wa Kimarekani anayemiliki kanisa la Saddlebacks la kimataifa. Ni mchungaji na mwandishi wa vitabu maarufu vinavyojikita kwenye masuala ya uongozi wenye malengo. Amekuwa mjini Kigali, Rwanda, kutoa mafunzo kwa viongozi wakuu wa nchi hiyo pamoja na wawakilishi wa mataifa ya kigeni nchini Rwanda. Anasema kwamba dunia imekuwa na matatizo kutokana na baadhi ya viongozi kushindwa kuwa na mwelekeo wa kutekeleza malengo kama inavyopaswa kuwa. Ni semina ya siku 2 ambayo imewajumuisha pamoja viongozi zaidi ya 2,000 kwa ajili ya kutafakari jinsi ya kuwa na uongozi kwenye mwelekeo imara kwa ajili ya mustakabali wa nchi ya Rwanda, ambapo mchungaji Rick Warren ameitaja kama inatoa mfano wa kuigwa katika ukuaji wa kiuchumi na uongozi bora kwenye taswira ya maendeleo endelevu. Akizungumza kwa upande wake, Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema tatizo si kwamba viongozi hawatambui majukumu yao, lakini tatizo kubwa ni kubweteka na kushindwa kufikia malengo waliojiwekea.
Tunapotoka kanisani kupata mafundisho na ukifika kule nje ni lazima utafute muda wako utafakari yale ulioambiwa, na yani kila siku, kila wiki au hata kila mwezi, tafuta muda kidogo ujitathmini wewe mwenyewe, ujiulize ukisema, lakini nini ambacho sijakikamilisha, kasoro zangu ni zipi?
Abayobozi bo muri leta n'abayobozi mu zindi nzego, aho niho dukwiye gusuzuma. Badufashije kwibuka, nagira ngo mbashimire.
Na kuanzia hapo upate kutafuta suluhu.
Mapema wiki hii mahakama ya ICC mjini Hague ilimkuta na hatia kiongozi wa zamani wa waasi nchini Kongo Bosco Ntaganda katika mashtaka ya jinai ya kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Mwandishi wetu Austere Malivika ametembelea kituo cha Jericho mjini Goma kuzungumza na baadhi ya vijana ambao waliwahi kuwa wanajeshi watoto. Tusikie taarifa yake.
Miongoni mwa makosa makuu aliyokutwa nayo Bosco Ntaganda, alikuwa akitumia watoto wadogo kama wapiganaji katika kundi lake la waasi. Katika kituo hiki cha Jericho mjini Goma kinachosaidia kurejesha vijana katika maisha ya kawaida, wapiganaji watoto wa zamani wapongeza uamuzi wa mahakama ya ICC. Katambwe Shabani alikuwa mpiganaji mtoto katika kundi moja la waasi hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ilikuwa mbaya, walikuwa wanafanya vitu ya mubaya, tulikuwa tunafanya vitu ya mubaya sana venye havistahili kufanyika kwa maisha ya binadamu.
Bunyere Florence anasema makundi ya waasi likiwemo la Ntaganda yaliharibu maisha ya wasichana kwa kuwatumia kama wapiganaji na watumwa wa ngono katika makundi yao.
Ntaganda anastahili kuhukumiwa sana. Ametumikisha wanawake katika ubakaji, kuwafanya waasi Waende tafuta mahabari juu bamuletee kabisa. Kumhukumu ni ya maana sana juu na wengine yuko mupori batapima jirudia kwa sababu batasikia naye walimukondane.
Mmoja wa vijana waliopo katika kituo cha Jericho bado anaonyesha dalili za matokeo ya uovu uliofanywa na makundi ya waasi msituni.
Kuonyesha kusema wanitoshe magonjwa ya menorrhagie nilikuwa nishapata, ndio nilijifunza lakini vitu vyenye nilipitia kule mangambo ya pori ilikuwa vitu vya ajabu sana, kwa kamata wa mama kuua, maana ilikuwa sasa vile kiwanja ya zambi, na niliona si vizuri, na nilifika huku nilitubu na kabisa, nilishukuru Mungu kwanza kuona gisi amenitoa kwanza mwele kiwanja, na nilitubu mbele za Mungu, sitaongezaka tena, kwa maana ni vitu vibaya.
Pascal Bakenga Safari ni mmoja wa viongozi wa shirika la Jericho. Anasema huenda hukumu dhidi ya ICC itakumbusha watu wengine kuwa nafasi ya watoto haipo katika mapigano bali ni katika masomo.
Katika kesi yake kulikuwa pia kuorozesha watoto kwenye makundi ya majeshi, na hiyo ni kitu kibaya sana katika ulimwengu wa leo, kuwaorozesha watoto ndani ya makundi ya majeshi, sababu nafasi yao si ndani ya hiyo makundi, lakini ni ndani ya jamii.
Ntaganda alikutwa na makosa 18 makubwa ikiwa ni pamoja na utumiaji wa watoto jeshini, ubakaji na mauaji. Alifanya uasi wake katika jimbo la Ituri ambako alipewa jina la Terminator. Baadaye Ntaganda aliongoza kundi la waasi la CNDP Kivu Kaskazini ambako katika maeneo ya Masisi na Rutshuru anashutumiwa na wananchi kuwaua watu kiholela.
Bilionea Tom Steyer ambaye amekuwa akiwasukuma Wademokrati kumshtaki na kumwondoa Rais Donald Trump madarakani ametangaza kuwania uteuzi wa kugombea urais kwa tiketi ya chama cha Demokrat katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao 2020. Katika taarifa ya maandishi na video iliyowekwa kwenye mtandao, Steyer amekosoa matumizi ya pesa za kuchanga katika siasa za Marekani, akisema Wademokrat wana viongozi wazuri lakini hawatakuwa na uwezo wa kupata tiketi hadi wamalize chuki katika demokrasia. Steyer, mkosoaji mkubwa wa Trump, anaingia katika kinyang'anyiro cha kuwania uteuzi wa Democratic ambapo tayari kuna darzeni mbili ya wagombea wenye nia ya kumzuia Trump kushinda muhula wa pili madarakani. Mwezi Januari, Steyer alisema hatagombea urais mwaka 2020 ili kuimarisha juhudi zake za kuwahimiza Wademokrati kumwondoa Trump madarakani na kuhakikisha kwamba wanapata viti vingi katika bunge. Australia imeahidi kuitisha kura ya maoni kuwatambua wazawa katika kipindi cha miaka 3. Tofauti na Marekani, Kanada na New Zealand, Australia haiwatambui wazawa katika katiba zao. Nchi hiyo kwa miongo kadhaa sasa imekuwa ikifanya mjadala kuhusu swala la kuwatambua wazawa na imejitahidi kufikia maridhiano na wenyeji wake wa kwanza waliowasili miaka 50,000 kabla ya wakoloni wa Kiingereza. Waziri anayeshughulikia maswala ya wazawa wa Australia, Ken Wyatt, amesema kura hiyo itafanyika mwaka ujao 2020 ili kuamua swala la umiliki wa ardhi na historia yao. Wiki moja baada ya mkaguzi mkuu katika wizara ya usalama wa ndani ya Marekani kuangazia msongamano mkubwa sana na kipindi kirefu wanachozuiliwa wahamiaji katika vituo mpakani katika jimbo la Texas, ripoti mpya inataka hatua za haraka kuchukuliwa kubaini madai ya watoto wahamiaji ambao wanatendewa vibaya katika vituo wanavyozuiliwa huko Arizona. Kituo cha habari cha NBC kimeripoti Jumanne kwamba kimepata taarifa za karibu watoto 30 ambao visa vyao vilirekodiwa na wasimamizi maalum wa Wizara ya Afya na Huduma za Kibinadamu, ikiwemo malalamiko ya watoto wanaogopa kuwakasirisha maafisa iwapo wangeomba vitu kama nguo safi za ndani. Na kampuni ya kutengeneza magari ya Volkswagen inafunga utengenezaji wa gari aina ya Beetle hii leo Jumatano baada ya kuondoa mitambo yake ya kuunda gari hilo katika kiwanda cha Puebla, Mexico. Gari aina ya Beetle limekuwa likitengenezwa tangu miaka 1930 wakati mhandisi wa Ujerumani Ferdinand Porsche alipobuni gari lililojulikana kama gari la watu kwa jina la Volkswagen nchini Ujerumani wakati wa utawala wa kiongozi wa Kinazi Adolf Hitler.
Kampuni hiyo ilisitisha utengenezaji wa Beetle nchini Ujerumani tangu miaka ya 1970. Kampuni yake ya Mexico itaanza utengenezaji wa gari aina ya Service.
Serikali ya Kenya kwa ushirikiano na jumuiya ya kimataifa imeanza kutumia mbinu ya kuzungumza moja kwa moja na vijana, kusikiliza matatizo yao na jinsi wangependa yatatuliwe. Hatua hii ilichukuliwa baada ya serikali kutambua kuwa vijana wengi wanajiunga na makundi ya kigaidi kutokana na ukosefu wa ajira. Tujiunge na Uba Abdi kutueleza zaidi kuhusu taarifa hii.
Mtaa huu wa Eastleigh ambao ni nyumbani kwa maelfu ya watu ambao wengi wao ni kutoka jamii ya Wasomali ni mtaa ambao taswira yake ilibadilika kutokana na misururu ya mashambulizi na misako ya maafisa wa usalama. Licha ya kuwa eneo hili ni kitovu cha biashara Afrika Mashariki, sehemu zingine za mtaa huu ziko katika hali ya umaskini, na kufuatia hayo, vijana wengi wamejipata kusajiliwa na makundi ya haramu na ugaidi ili kupata maisha mazuri.
Kuna vijana sio kutoka Eastleigh, vijana wengi wa Kamkunji kutoka Majengo, kutoka Shauri Moyo, kutoka vitongoji mbalimbali vya Kamkunji wamepotoshwa na fikra hii ya ugaidi. Na sisi tumepigana, tumeanza kuwasikiliza vijana wetu, tumeanza kuwapatia mafunzo kama hii ya ICT, mafunzo ya ufundi katika vyuo vya ufundi na technical colleges. Tumeanza kuzungumza nao, na mimi nina uhakika kwamba kifikra tumeishinda ugaidi hapa kwetu.
Baadhi ya wakuu wa kundi la Al-Shabaab walitoka katika mtaa wa Majengo uliopakana sana na eneo la Eastleigh. Kutokana na idadi kubwa ya vijana kuhadaiwa kujiunga na kundi hilo, idara ya usalama nchini Kenya ililazimika kufanya misako na kuwakamata washukiwa, hatua ambayo mara nyingi ilipingwa na watetezi wa haki za binadamu. Lakini vijana wa eneo hilo wanasema serikali inafaa kulaumiwa pakubwa kwa tatizo la vijana kujiunga na makundi haramu.
Unapata kijana kama saa zile ako ana kitu ya kufanya, ni virahisi sana kwa sababu wale wenye wanajihusisha na kutafuta wale vijana watajiunga na hizi makundi za kigaidi ni watu kidogo wanajieza kwa jamii. Sasa watatumia ile kwa huyu kijana kutokuatiana kazi, watatumia hiyo kuhakikisha wamemwin.
Ili kukabili tatizo la itikadi kali na kuwapa vijana nasaha ya jinsi ya kuishi maisha bila kujiunga na uhalifu, jamii sasa imeanza kujihusisha ili kubadili fikra ya vijana kwa uhalifu sio njia ya maisha.
Tunawaelimisha sana na wanafanya vizuri, na hakuna Eastleigh vitu kama na mtu yoyote ambaye kwamba Eastleigh ni, anasema ni mahali mbaya, through kwa viongozi ya dini wameilainisha na ni mahali nzuri sana, na tunawaelimisha usiku na mchana.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitembelea mtaa wa Kamkunji na kuwahimiza wakazi wa eneo hilo kushirikiana ili kukabili jinamizi la ugaidi kwa kuwezesha vijana.
Ni juhudi zenu ambazo mmeweka ili kuangazia matatizo yanayowasumbua kama vile ukosefu wa ajira kwa vijana, na inafaa mbuni nafasi za kazi kwa vijana, na hili ni jukumu la serikali, viongozi na hata jamii. Na pia ili kukabili ufujaji wa mali, suala la ufisadi, ni sharti mseme haya matatizo kwa kuwa yanahujumu serikali kupiga hatua, na hivyo mtakavyozungumza ndivyo mtakavyosuluhisha yanayowasumbua, lakini mfanye kwa amani.
Nchini Kenya, idara ya usalama bado imesalia kuwa chonjo kwa shambulizi lolote. Maafisa hao wa usalama nchini Kenya mapema mwaka huu walisifiwa jinsi walivyokabili magaidi katika shambulizi la Dusit. Hoba Abdi, VOA, Nairobi.
Wamarekani wanaendelea kutafakari uamuzi wa jaji mmoja wa serikali aliyeamua kwamba Wizara ya Sheria haiwezi kubadilisha sheria wakati inatafuta njia ya kuingiza swali la uraia katika zoezi la kuhesabu watu mwaka 2020. Mahakama Kuu ilitoa maamuzi mwezi Juni kufuatia swali hilo kuwa sababu za kiutendaji kutaka swali la uraia kwa ajili ya kulinda haki ya walio wachache katika upigaji kura inaonekana imeondolewa. Kundi la mawakili hapo awali walionyesha kushindwa juu ya suala hilo kwa sababu halikuwa na muda wa kutosha na sababu za msingi kabla ya muda maalumu uliotolewa kabla ya kuanza kuchapisha fomu zitakazotumika kwenye zoezi hilo. Lakini Rais Donald Trump alitoa ujumbe wa Twitter siku moja baadaye ukidai taarifa ya vyombo vya habari kuhusu Wizara ya Biashara kuondoa msimamo wake haikuwa sahihi. Hii ni Duniani Leo, tutarejea baada ya tangazo hili.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mkutano wa viongozi na wanadiplomasia wafanyika mjini Kigali, Rwanda, na kukutanisha wawakilishi takriban 2,000. Mvutano wa kuongeza swali la uraia katika zoezi la kuhesabu watu mwaka 2020 bado waendelea Marekani. Shukrani sana mtazamaji kuendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Na serikali na taasisi za kimataifa kote duniani zimeshutumu vikali shambulizi la bomu la wiki iliyopita kwenye kituo cha kuwashikilia wahamiaji nchini Libya, ambapo zaidi ya raia 50 waliuawa na wengine 130 kujeruhiwa. Kujua mengi zaidi, tusikilize taarifa hii inayosomwa na Khadija Riami ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Heather Murdock.
Kanda hii ya video imechukuliwa na mwandamanaji mhamiaji na ilichukuliwa kwa siri na kupitishwa kwa Sauti ya Amerika VOA kupitia mitandao ya kijamii. Waandamanaji wamekuja nje ya kituo cha uhamiaji kwa takriban wiki nzima, wamekuwepo hapo kwa sababu kituo ambacho walikuwa wakishikiliwa kwa sehemu kubwa kimeharibiwa katika shambulizi la bomu pamoja na dazeni ya watu kupoteza maisha. Mabango yaliyopo hapa yanasema tunaweza kusubiri kifo na hakuna ubinadamu. Waandamanaji wanataka kuachiliwa, kuruhusiwa kuondoka kwa usalama nchini Libya. Saa kadhaa baada ya tukio la bomu la wiki iliyopita, mwanamume mmoja alitoa ombi maalum kabla ya polisi kuvunja mahojiano.
Hatutabaki hapa, tunataka kuvuka bahari ya Mediterranean. Haina maana kwamba sisi tunakwenda kwenye ugaidi, tumekimbia nchi yetu.
Kilomita chache kutoka hapo, si umbali mkubwa sana na vita vinavyoendelea nchini Libya. Familia nyingine hazijazuiliwa kwenye kituo cha kuwazuia watu, lakini hata hivyo hazina mahali pa kwenda. Nyingi ya familia hizi zimekimbia vita na mauaji ya halaiki nchini Sudan. Baada ya kuwasili nchini Libya, walifukuzwa katika makazi ya dharura. Nyumba zao zilizoko mjini Tripoli bado ziko kwenye eneo la vita.
So the house completely.
Nyumba si nzuri hata kidogo. Hakuna milango, hakuna madirisha, si salama kukaa hapo.
Kwenye kituo cha kuwashikilia wahamiaji, wanawake na watoto wanajipa matumaini kwa huenda wakaachiliwa huru. Baadhi yao wamekimbia umaskini uliokithiri nchini Nigeria na wengine ni waathirika wa usafirishaji haramu. Kama hawatawalipa maelfu ya dola watu waliowasafirisha ili kufika Ulaya, wanaamini watalaaniwa, anasema Mercy, mmoja wa wahamiaji.
Ama utakufa au utakuwa na kichaa au utakuwa huna maana yoyote, huwezi kufanya chochote, utakuwa mwenda wazimu.
Inakuwa vigumu sana kuvuka na kufika Ulaya, anasema, kwa sababu bandari zimefungwa na ghadhabu dhidi ya wahamiaji zinazidi kuongezeka huko Ulaya Magharibi. Lakini kama ilivyo kwa wahamiaji wengi, Mercy anasema kwa yeye hakuna kurejea nyuma. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Khadija Riami kutoka chumba chetu cha habari. Naam, na hivi sasa basi tuangalie yanayoendelea Misri katika fainali za Kombe la Afrika na tujiunge na Sunday Shomari. Naam, Sande, sasa tueleze basi nini kinaendelea huko katika robo fainali zinazoanza leo. Nini kinazungumzwa juu ya mashindano haya mpaka sasa?
Asante sana Mary Mgawe. Tayari robo fainali inaanza leo Mary. Simba wa Teranga, Teranga Lions Senegal watakumbana na Benin katika mechi ambayo wengi wanasema hawakutarajia Benin watakuwa hapa, lakini Benin wako tayari kupambana na Simba hawa wa Teranga. Kwa upande mwingine Mary, nusu fainali nyingine ni kati ya wakongwe wa Afrika Super Eagles wa Nigeria watakaokuana vikali na Bafana Bafana wana Afrika ya Kusini. Pia Mary, hakuna waliotarajia kwamba Afrika Kusini wangeweza kuwa nafasi hii, lakini kocha wa timu hiyo Stuart Baxter anasema maajabu yanaweza kutokea na ndivyo alivyofanya Afrika ya Kusini. Sasa basi, wachambuzi nao tumezungumza nao Mary, kama unavyouliza wachambuzi wetu wanasema nini. Nilipata nafasi ya kukutana na mchezaji wa zamani mwanasoka mashuhuri wa Afrika Kalusha Bwalya wa Zambia, na nikataka kujua yeye kwa upande wake mpaka hivi sasa hizi robo fainali anazionaje. Mary Mgawe, hebu tumsikilize Kalusha Bwalya alivyozungumza.
First of all, it's been a good tournament. Few surprises.
Kwanza kabisa, mpaka sasa yamekuwa ni mashindano mazuri.
And big surprises and not so big surprises.
Kuna mambo machache ya kushangaza, makubwa na madogo.
First of all, if you look at the
Ukiangalia wenyeji Misri walishindwa kufanya vizuri dhidi ya Afrika Kusini, timu ambayo iliingia raundi ya pili baada ya kushika nafasi ya tatu katika kundi lake, lakini walikuja kucheza vizuri.
hosts, Egypt was not able to get going when they played against South African team that had gone through three in their group and came out and played like South Africa.
Unajua pia Bafana Bafana ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri na kocha mzuri, na walipambana na wenyeji mbele ya mashabiki zaidi ya 75,000 siku ambapo Misri walifikiri itakuwa ni mechi rahisi.
Bafana is a good team, good players, good coach, and they turned it on against the host in front of 70,000 people.
Na jambo jingine la kushangaza kwangu ilikuwa timu ya Benin kwamba imeonyesha iko imara, na ninawasifu sana.
And on the day that Egypt, I think that they come into the match thinking they'll just walk over Bafana Bafana.
Nimeona michezo yao yote kule Alexandria na kwa kweli wako vizuri, na Madagascar pia wako vizuri sana, wamecheza na kuitoa timu nzuri na iliyo na historia nzuri barani Afrika.
And so it wasn't so much as a surprise for me because I know that Bafana can play.
Ni jambo la kushangaza.
They were ready in the game.
Ndivyo unavyosikia Mary akizungumza hayo na Kalusha Bwalya kuelekea katika robo finali hizi ambapo mechi zitaendelea hapo kesho kati ya Ivory Coast na Algeria, hali kadhalika Tunisia na Madagascar. Mary, shughuli itakuwa pevu hapa mjini.
Sande, wasema wachambuzi wanatamia maajabu mengine. Mtu anaweza kujiuliza kwa nini?
Ni kweli Mary, maajabu haya yanatarajiwa kwa sababu wewe ukutarajia hawa watu ambao washabiki wa Nigeria wameita wavuvi wa samaki Madagascar wapo kwenye robo finali na wanacheza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo maajabu yanaweza kutokea, lakini hujui nini litakalofanyika. Mchezaji wa Nigeria ambaye anacheza kule China alizungumza na vyombo vya habari jana, Odion Ighalo, akaulizwa, je, mechi hii anaionaje? Akasema kwamba kwa upande wao wamejiandaa bila kufanya dharau, kwa sababu walivyofungwa na Madagascar walijifunza kutokana na hayo makosa, na ndivyo mpaka sasa hawafanyi utani wa aina yoyote. Kwa hiyo wanavyokumbana na Afrika ya Kusini hii leo wako makini kweli kweli. Lakini Afrika Kusini kisaikolojia wanakuja vizuri Mary, kwa sababu wanasema mechi za hivi karibuni waliweza kuwafunga Nigeria Super Eagles kule Afrika Kusini na wakaweza kuwazuia nyumbani kwao kule kule Nigeria na kutoka nao sare. Kwa hiyo wanaingia kiakili, kimawazo, wakiwa katika wakati mzuri zaidi kwamba wana uwezo wa kupambana na Super Eagles wa Nigeria. Lakini Mary, mwisho wa siku dakika 90 tutajionea mambo, tukae tayari. Kwako Mary.
Lakini kwa ujumla joto la mashindano likoje hapo Cairo baada ya wenyeji Misri kutolewa kwenye mashindano?
Mary, naweza kuambia joto limepungua au baridi kidogo imeingia kwa sababu wenyeji hawapo kwenye mashindano. Wengi wakauliza Mary, baada ya siku ya mechi hata wafanyakazi wa hizi hoteli walikuwa wengine wakilengwa lengo na machozi. Lakini hivi sasa basi baadhi ya hao watu wameelekeza ushabiki wao tuseme kwa timu ya Algeria. Wamasri wengi sana wanasema Algeria ina uwezo mzuri, inaweza kafika mbali na inaweza kachukua kombe. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, baada ya siku chache, baada ya roho zao kupoa, tunaweza kusema tutawaona uwanjani wakirudi kuishangilia Algeria. Lakini kwa sasa kidogo taratibu, kama vile mvua ilivyokupiga, wanaanza kupoa poa moto na kuanza taratibu kurudi.
Sawa sawa sana, endelea kufurahia michuano hiyo.
Kwako.
Basi tutawasiliana na wewe wakati mwingine, na tunakushukuru sana kwa kazi nzuri huko Misri.
Asante.
Naam, shukrani mtazamaji kuendelea kuwa nasi katika kipindi hiki cha Duniani Leo.
Asante sana.
Na hivi sasa tugeukie masuala ya sayansi na teknolojia, ambapo raia mmoja wa Afrika Kusini ameshinda tuzo ya uhandisi ya Royal Academy of Engineering na mwaka huu wa 2019. Na Neo Hutiri ametuzwa kwa kubuni mfumo uitwao Pelebox ambao ulitumiwa na wagonjwa kupata dawa zao kwa urahisi. Kutoka meza ya teknolojia, BMJ Muridhi anayo ripoti kamili.
Neo Hutiri ambaye amesomea taaluma ya uhandisi ametuzwa kwa ubunifu huo ambapo ameunda mfumo wa vijisanduku vya kuweka dawa ili kupunguza msongamano kwenye vituo vya afya au hata mahospitalini.
I was trained to build solutions and product.
Baada ya daktari kumwandikia mgonjwa dawa zake, haina haja ya kurudi tena hospitalini iwapo anahitaji kuongezewa dawa. Badala yake anapata ujumbe kwenye simu yake kumweleza kwamba dawa zake ziko tayari kwenye kijisanduku cha Pelebox ambacho kinafunguliwa kwa kubonyeza kama ilivyo kwa mashini ya benki ya ATM. Pamoja na kupunguza muda ambao wagonjwa wanatumia kupata matibabu na dawa, mfumo huo pia unapunguza kazi inayofanywa na wahudumu wa afya kwenye taasisi za kitabibu.
Millions of patients across South Africa collect monthly treatments from public clinics, waiting on average 3.5 hours to get their medication.
Anasema aliamua kubuni mfumo huo baada ya kushuhudia jinsi watu wenye magonjwa yanayodumu kwa muda mrefu wanavyotumia muda kwenye foleni wakisubiri kuchukua dawa zao kutoka kwenye vituo vya afya.
I was trained to build solutions and product. The idea was to then say, can we build a product that is patient-centric, that speaks to us first as patients, while still adhering to all of the regulatory requirements,
Nilipata mafunzo kuhusu jinsi ya kutatua matatizo kwa kutafuta suluhisho. Wazo lilikuwa, je,
Tunaweza kubuni mfumo ambao unatilia maanani hali ya mgonjwa, ambao pia unatujali sisi kwanza kama wagonjwa.
And sort of the framework that the Department of Health wants to exist to improve access to care.
Hutiri alipokea tuzo pamoja na pauni 20,000 sawa na dola za Marekani 25,000 kwa sababu ya ubunifu wake huo. Anasema kilichochochea uamuzi wake wa kutengeneza mfumo kama huu ni hali yake binafsi. Mnamo mwaka 2014 Hutiri aliugua kifua kikuu na ilikuwa ikimchukua takriban masaa 2 wakati alipokwenda kuchukua dawa zake. Gonsentathe ni mwanafamasia katika duka moja mjini Pretoria.
The machine makes it easier because some patients would say coming to the clinic, it's stress already for them.
Mashini hii inaharakisha mambo kwa sababu baadhi ya wagonjwa wangesema ah, kwenda kwa kliniki tayari ni shida, na sasa tena kusubiri dawa ni shida nyingine.
And then waiting again for medication, it's another stress.
Paulina Masingi ni mmoja wa wagonjwa ambao wanasema wamefaidika pakubwa kutokana na ubunifu huo.
Pele Box ni nzuri sana, haina shida. Kwa mfano, ninapopata ujumbe kwenye simu yangu, ninaweza kwenda kuchukua dawa siku itakayofuata iwapo nina shughuli zingine. Haina haja ya kwenda kupanga foleni ndefu tena. Kwa hivyo, mimi ninaingia, ninachukua dawa na kwenda zangu. Nafurahia sana hali hiyo.
Katika enzi ambayo Waafrika wengi zaidi wanaendelea kukumbatia mifumo ya kiteknolojia, Hutiri anasema mfumo huu umekuja wakati ufaao.
People want to leverage technology. They want to have access to that 4IR environment where they engage in with this next frontier of service delivery that.
Watu wanataka kutumia teknolojia. Wanataka kushiriki katika mazingira ambayo ni ya mifumo mipya katika nyanja ya utoaji huduma kwa kutumia teknolojia.
Mwaka jana serikali ya Afrika Kusini ilizindua mfumo unaofanana na Pelebox uitwao ATM Pharmacy ambao unatoa huduma kwenye mahospitali ya umma. Hutiri anasema hakutarajia kwamba angeshinda tuzo hiyo na kwamba atatumia pesa alizopata kuimarisha mfumo huo na kutengeneza vijisanduku zaidi katika miji mbalimbali nchini Afrika Kusini. Tuzo hilo la Africa Prize for Engineering lilianzishwa mwaka 2014 na ndilo kubwa zaidi barani Afrika ambalo linalenga kuimarisha ubunifu wa kiuhandisi. Kutoka dawati la sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, shukrani sana mtazamaji kuendelea kuwa nasi katika kipindi hiki cha Duniani Leo. Natumaini umekuwa na wakati mzuri kwetu. Basi unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Nikukumbushe tu kidogo, hapo kesho tutakuwa na burudani, kipindi ambacho makala ambayo italetwa kwako na Mkamiti Kibayasi. Mimi naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki siku ya leo, na kusihi basi tuonane tena kesho katika makala nyingine. Shukran.